Kipekee naomba niwakaribishe katika mkutano huu wa waandishi wa habari. Tunaye mkurugenzi wetu wa masoko Isaac Mchunda, lakini pia tunaye mwakilishi kutoka Wizara ya Fedha ndugu yetu Basil Baligumya. Yeye ni msimamizi wa kitengo cha Government Electronic Payment Gateway. Leo hii Airtel Money kwa kushirikiana na serikali tuna habari njema kwa Watanzania. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukawaita ili tuweze kuwaambia habari hiyo njema ni habari gani, ili Watanzania wote waweze kufahamu ni jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuwa ikirahisisha mambo kwa wananchi kuweza kufanya mambo yao haraka na kuokoa fedha, lakini pia jinsi gani tunashirikiana na watoa huduma wadau kama Airtel ambao tunatoa huduma ya mawasiliano kuhakikisha kwamba kile ambacho sasa serikali imekinia kukifanya kwa ajili ya wananchi wake kinafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaye hapa mkurugenzi wa masoko wa Airtel ambaye yeye ndio mkurugenzi pia wa huduma ya Airtel Money. Atatuelezea jinsi gani au ni kitu gani ambacho tumefanya, alafu tutamkaribisha mkurugenzi au msimamizi wa huduma hii ya Government Electronic Payment Gateway ili naye pia aweze kutueleza machache. Na baada ya hapo tutakuwa tumefika mwisho wa taarifa ya mkutano wetu, lakini tutakaribisha maswali pia mwishoni. Kwa hiyo kama kuna yeyote wana swali kuhusiana na mfumo huo na liwe linahusiana na sehemu hii ambayo tunaongelea Airtel Money na mfumo wa malipo ya serikali, basi uweze kuuliza swali hilo. Karibu Isaac.
Asante Jackson. Ndugu waandishi, habarini asubuhi na karibuni sana Airtel. Kwa majina ninaitwa Isaac Nchunda, ni mkurugenzi wa masoko na pia mkurugenzi wa huduma ya Airtel Money. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Airtel, leo tunayo furaha kubwa sana kuwakaribisha wenzetu wa mfumo wa malipo ya serikali, kwa Kiingereza wanaitwa Government Electronic Payment System. Mfumo huu uko chini ya Wizara ya Fedha na huduma ya Airtel Money tunajivunia kuwaletea wateja wetu zaidi ya milioni 10 waweze kufanya malipo kwa njia ya kidijitali kwa kupitia huduma ya Airtel Money. Kwa hivyo basi leo tunazindua rasmi huduma hii ambayo itawezesha watumiaji wote wa Airtel Money kufanya malipo kutoka kwenye simu zao kwenda kwa serikali, malipo mbalimbali ambayo ni pamoja na malipo ya kodi ya majengo, malipo ya kulipia pasi za kusafiria, malipo ya kulipia luku na huduma ya maji ya Dar es Salaam DAWASCO, huduma za kodi mbalimbali zilizoko chini ya halmashauri nchi nzima. Kwa ni mfumo ambao ni endelevu na ni mfumo ambao kama tulivyoeleza wa serikali, ambapo mwenzetu Basil ataelezea kwa kirefu mkakati wao wa kuwezesha Watanzania wengi kulipa kwa njia za kidijitali, kulipa kwa njia ya mtandao, na huduma ya Airtel Money kwa namna ya pekee inaiwezesha huduma hiyo kama mdau mkubwa wa huduma za kifedha kuweza kuwafikia Watanzania wote popote waliko nchi nzima. Kwa namna pekee pia tunapenda kuambia Watanzania wote popote walipo ni rahisi sana kufanya malipo kwa njia ya kidijitali. Unachohitaji tu ni line ya Airtel na pia akaunti yako ya Airtel Money ambayo unahitaji tu kupiga nyota 150 nyota alama ya reli. Ukishapiga nyota 150 nyota alama ya reli, unachagua fanya malipo au lipia bili ambayo ni item namba 5. Ukishachagua lipia bili, tumewezesha menu yetu kuwa vizuri zaidi. Inamwezesha mtu yeyote yule kuchagua menu item namba 3 ambayo ni malipo ya serikali. Kwa kuchagua malipo ya serikali sehemu yoyote ile kwenye menu ya Airtel Money, unaweza kulipia huduma zote hizo ambayo ni huduma ya kulipia pasi ya kusafiria, kodi ya majengo, huduma ya DAWASCO, huduma za tozo za makosa ya barabarani na nyinginezo ambazo mwenzangu Basil ataelezea mkakati wa serikali na Wizara ya Fedha kuweza kufikisha huduma zote popote alipo Mtanzania mijini na vijijini aweze kulipia kwa unafuu kabisa na bila kuhangaika. Pia kwa namna ya pekee tunasema Airtel Money kama huduma ya kifedha ni huduma inayokuwa kwa kasi zaidi na tunawafikia Watanzania wengi zaidi. Tumewezesha kutuma pesa bure nchi nzima. Hii ni huduma tuliyoizindua mwanzoni mwa mwezi huu na tunaendelea kuipeleka kote nchini kwa mawakala wetu zaidi ya 50,000 na pia maduka yetu ya Airtel Money branch ambayo yako nchi nzima. Kwa hivyo basi tunasema tutaendelea kuboresha huduma zetu na kwa namna ya pekee ushirika huu Na ushirika wa aina hii utaendelea kuwepo kati ya Airtel Money na serikali tuweze kuwafikishia huduma wananchi popote walipo nchi nzima. Karibu sana Bazi kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya pili.
Amen. Basi ni mtu anafanya kazi kasi sana. Mike TV.
Nafasi hii ya kushirikisha au kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba azma ya serikali ya kurahisisha namna ya ulipiaji wa huduma ya serikali tunaifikia. Na kwa namna ya pekee sana tunaendelea kuwashukuru Airtel kwa kuwa mbele kwa kila tunapoleta maboresho ambayo mwisho wa siku yanaenda kumsaidia Mtanzania wa kawaida kabisa kulipia huduma ya serikali. Airtel imekuwa kati ya mitandao ambao hawako nyuma kuunga mkono na kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa kifupi, mfumo huu tunaozungumza leo, Government Electronic Payment Gateway System, au kwa kifupi tunaita GPG, ni mfumo wa serikali kwa ajili ya kulipia huduma zote za serikali. Ni mfumo ambao lengo lake ni kumrahisishia mlipiaji wa huduma za serikali kulipia huduma zote kwa njia ambayo ni rahisi na rafiki zaidi. Kwa hiyo kati ya njia hizo nimekuwa ni pamoja na kupitia njia za mitandao ya simu, ambayo mitandao ya simu imekuwa karibu zaidi na wananchi pia. Kwa hiyo kupitia mitandao ya simu kama tulivyoingia mkataba na Airtel pamoja na mitandao mingine, ni kwamba tumetengeneza namna ambayo inafanana katika kulipia, ambayo ni njia ambayo unaweza ukalipia huduma zote za serikali kwa kupitia namna inayofanana. Kwa mfano, amezungumzia kidogo Chunda hapa kwamba ukiingia kwenye menu ya Airtel nyota 150 nyota 60 reli, alafu ukaenda ukachagua menu namba 5 lipia bili. Baada ya pale utakuta menu nyingine inaitwa malipo ya serikali. Sasa katika menu ile unaweza kulipia huduma yoyote ile ya serikali kwa zile taasisi ambazo tayari zilishaunganishwa na gateway. Kwa taasisi ni nyingi kwa sasa, ametaja halmashauri, ametaja huduma za umeme, ametaja kulipia huduma za maji, lakini kwa kifupi taasisi ni nyingi sana. Kuna taasisi ambazo zimeingia ni takriban 260 zimeshaingia kujiunga na mfumo huu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kulipia huduma za lita, huduma za bandari, muda si mrefu wataweza kulipia. Utaweza kulipia huduma za BRELA, TBS, vyuo vya elimu ya juu, bodi ya mikopo. Kwa hiyo utaona ni sehemu nyingi, ni taasisi nyingi ambazo tayari zimeshajiunga. Ni takriban taasisi 260. Kwa hiyo na ni matarajio ya serikali kwamba ndani ya kipindi ambacho si kirefu, taasisi zote za umma zinazotoa huduma kwa umma zitakuwa zimejiunga na mfumo huu. Sasa ni matakwa ya sheria, ni matakwa ya sheria ya fedha ya mwaka 2017 inayotaka taasisi zote zinazotoa huduma kwa umma zifanye makusanyo yake kupitia mfumo huu. Kwa hiyo tutaona kwa namna gani mfumo huu utakuwa unamrahisishia Mtanzania kwa kila huduma anayolipa serikalini. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo umma utapata kupitia mifumo hii, na kikubwa zaidi ni kukuboreshea namna ambavyo unalipia huduma ya serikali katika njia ambayo ni rahisi na rafiki zaidi.
Haya, nafikiri asante sana Bazi kwa maelezo yako mafupi, lakini yameeleweka. Zaidi ya taasisi 260 tayari zimeshaunganishwa, lakini kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Tanzania tunafahamu kwa ile zile sehemu ambazo zinafikiwa na huduma za kibenki almost karibu 80%, lakini zinafikiwa na huduma za mtandao. Kwa hiyo urahisi ambao umetengenezwa na serikali kupitia hii njia rahisi ya malipo ya GPE, sasa inakuwa ni rahisi kwa sababu pia Airtel tumefika sehemu nyingi sana, na of course kuna mipango mingi inafanyika. Ukiangalia pia bado kuna mipango ya ujenzi na upanuzi wa mawasiliano na ndugu zetu Youth, bado tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya. Tunaendelea kufanya huduma ya mawasiliano au huduma ya fedha kwa mtandao iendelee kumfikia kila Mtanzania, especially hawa 80% ambao hawajafikiwa na huduma za kibenki wanaweza kutumia huduma za Airtel Money tena bure kabisa kama ambavyo tumesema. Kuna swali lolote? Swali?
Kama imeeleweka vile.
Nieleweka?
Nieleweka eh?
Mm.
Basi asante.
Asanteni sana.
Shake hand tu.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.